Muwasho kuondoka mwilini.
Maanake ni kwa zile nikinywa nawashwa, naweza nikawashwa hata lisaa lizima nawashwa.
Unawashwa mwili mzima au unawashwa sehemu gani?
Nawashwa humu kwenye mikono, kwenye miguu na mapajani.
Mm.
Na ninavyowashwa na kujikuna hivi natoka vinundunundu kama vile ming'ato na sisimizi.
Mm. Mm.
Ndo vinavyokuwa vile. Sasa kuna dawa nilikuwa napaka ya dawa tu ya naniliu ya mitishamba mtu ametengeneza, yani kama una mwasho na kiungulia nilinunua.
Mm. Mm.
Kwa ile nikipaka inanisaidia mwasho unapungua.
Mm.
Ndo nilivyokuja huku nilivyoanza kutumia hizi zile sasa nikaachana nazo.
Mm.
Kwa sasa hizi nikinywa siwashwi, sipati mwasho wowote, najiona tu niko kawaida kama zamani tu.
Mm. Wewe hasa changamoto ambazo ukizihesabu zilikuwa zinakusumbua wakati unakula hivyo vidonge ni changamoto zipi?
Mi sana sana mwasho na moyo kwenda kasi, yani mapigo ya moyo, unakuta kuna muda unakaa unakuta mapigo ya moyo yanaenda kasi.
Mapigo ya moyo yanaenda kasi. Tizama kipimo chako hicho.
Hapo unaanza kufutika.
Kwa ushauri wangu mimi, utumie dawa mara moja kwa muda
Ambayo ya saa ngapi?
asubuhi tu, kwa muda wa miezi 3.
Asubuhi ile ya yaani nakunywa kama vile mwanzo saa maji, chai na ile ya saa 3.
Mm. Mm.
Sawa. Na kwa mfano zikiisha nakuja kununua
Mm. Kwa hiyo ni vile vile unatumia saa moja cha MNT, saa 2 4A9, saa 3 4A5 mpaka kesho tena, lakini maji unakunywa mara mbili, asubuhi na jioni.
kwa moja moja. Mbili. Sawa.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo kama sijavikosea ni vitu vitatu ambavyo umesema: moyo kwenda mbio, muwasho
Na hamu ya kula, yaani nilikuwa sina hamu ya kula.
na hamu ya kula ilipotea. Dawa ulikuwa unachukulia sehemu gani?
Tandale.
Tandale.
Hapo penyewe leo nimetoka huko huko.
Tandale kuna kituo cha afya. Tandale kuna kituo cha afya.
Kipo inaitwa Tandale, hospitali ya Tandale.
Hospitali ya Tandale.
Pale pale Tandale sokoni, kwa hapo kuna hospitali.
Ulijaribu kuwalalamikia changamoto unazopitia?
Manake mi mwanzo niligundulika na TB before sijapima HIV. Sasa ndo nikaambia ni test HIV, basi daktari akanipima. Baada ya kunipima ndo akagundua kwamba pia nina HIV. Kwa hiyo nilivyomaliza dawa za TB nikaanzishiwa dawa za HIV.
Swali langu ni hivi, je, hizi changamoto za
Nililalamika, wakaniambia hivi labda hizi dawa za TB ndo zinafanyaje, zinakuletea hizo changamoto.
mm, mm,
Nikanywa dawa za TB zikaisha.
mm,
Nilivyomaliza nikaambia mbona bado naendelea kuwashwa.
mm,
Sasa tofauti ya mwanzo na ya sasa hivi, mwanzo kwenye TB ni kwa nini inavimba, uvimbe hautoki kwa muda huo huo, unakaa muda mrefu.
mm, mm,
Nilivyoanza kunywa hizi uvimbe, yani nikishapaka hiyo dawa au labda nikaoga tena kwa mara ya pili nikapaka sabuni labda kama vile ya mwasho, naweza nikalisali moja uvimbe unaondoka.
mm, mm.
Na nilikuwa afu kingine sipati usingizi. Nikamwambia daktari, akaniambia labda mawazo, ila ukishazoea utapata usingizi.
Ukizoea mawazo, ukizoea nini?
Yaani nikishazizoea dawa, yani yeye alichokuwa na ashumu kwamba si zile taarifa labda zimenipa mawazo, ndio maana sipati usingizi.
Aha,
Kaambia mimi silali, nilikuwa nikiamka kwa mfano nikistuka saa 6 usiku, silali mpaka asubuhi.
Mm. Mm.
Sipati tena usingizi, lakini nilivyoanza kutumia hizi, nikishamaliza kula tu, manake ni saa 3 namaliza ile dawa nakula tena.
Mm. Mm. Mm.
Ni pale nikinywa uji nakula, kunywa chai.
Mm. Mm.
Ikifika saa 3 nakunywa ile dawa saa 3 nakula tena.
Mm. Mm.
Nikila hapo ni usingizi mpaka saa 8 nalala.
Mm. Mm.
Nikiamka nakula tena.
Mm.
Yaani sasa ni mtu tu wa kulala, ninapata usingizi, yani moyo kama vile yani una relax. Na usiku nikistuka, kwa mfano labda nimestuka nimeenda kujisaidia, nikirudi tena nalala.
Mm. Mm. Mm.
Tofauti na mwanzoni, mwanzo nilikuwa nikistuka tu hapo tena siwezi kulala mpaka asubuhi.
Mm. Mtazamo wako ni upi kati ya dawa ulizopewa Tandale na dawa tuliokupa?
Kwa mimi ninavyoona hizi huku zimenisaidia sana,
Mm.
kwa sababu zile nimeanza kutumia kwa muda mchache, nimeanzia mwezi wa 5 mwaka huu ndo nilipogundulika, na hapa nimekuja mwezi wa 9 kitu kama uso wa 10, nimekuja mwezi wa 9 ndo nimeanza kutumia hizi hapa.
Mm. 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 Mm.
Lakini nilivyopima nimeona hizi huku kidogo zimenisaidia, yani kwa asilimia kadhaa naona zimenisaidia, kwa sababu usingizi napata kwa wakati kama mwanzo. Mwanzo nilikuwa siwezi kulala mimi mchana silali, usiku ndo nikistuka silali tena.
Mm. Mm. Mm.
Lakini nilivyoanza tu kutumia hizi, yani nikishamaliza kunywa hiyo dawa tu usingizi hapo hapo nalala, na nalala usingizi mzito.
Mm. Mm.
Hata nikistuka mtu akiniamsha nitalala tena, ila zile mwanzo nilikuwa hata mtu akinistua hivi siwezi tena kulala, yani usingizi haupo, hauji kabisa, nitakaa macho siku nzima.
Mm. Mm.
Sasa nikajaribu, nikienda kule tukionana na madaktari nikiwaelezea, wananiambia tu labda mawazo ndio yanakufanya unakuwa unakosa usingizi, mwasho, wananipa dawa.
Mm. Mm.
Wakinipa dawa hizi unapaka ukiwashwa labda hazikupendi hizi au sijui zina mauzi zake, wakinipa lakini bado naona vile vile, yani hali ipo ile ile.
Mm.
Ila sasa nilivyotumia hizi huku, mama akanishauri kwamba acha usitumie za kule ili tuone matatizo yale yaliyokuwa yanajitokeza kule na ya huku yatajirudia.
Mm. Mm.
Ila nimeona matatizo yale hayajajirudia, yani sipati tatizo lolote, mimi najiona tu niko tu kawaida.
Mm.
Unaona tu
Kitu gani utajifunza? Ndio swali langu la mwisho.
kitu ambacho nitajifunza,
Mm.
yani hapa kitu nilichojifunza ni kutumia hizi dawa, na ambacho nitajifunza ni kwamba yani nishaona kwamba zile hazina nini umuhimu.
Sijakuelewa, nisaidie kunifafanulia.
Yani hapa nilichojifunza nimeona hizi mitishamba ndo zinasaidia sana,
Mm.
kwa sababu matatizo yangu kama nilikuwa na matatizo matatu: kutokupata usingizi, mapigo ya moyo kwenda kasi, manne na hamu ya kula na mwasho, ila yote yametibika.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo ni kwamba huku ndo kwenye usahihi.
Mm.
Afu kingine, mwanzo nilivyoanza kunywa zile kule nilikuwa ni mweusi, yani ngozi yangu ukiniona kuanzia huku kwenda huku, yani ni mweusi, yani kama mtu ambaye amechoka fulani hivi.
Mm. Mm. Mm.
Yani mtu akikuona anajua huyu anasumbuliwa, yani kuna kitu kinamsumbua.
Mm.
Ila nilivyokunywa mama akaniambia mtu twende huku tukachukue.
Mm.
Nilivyokunywa ndani ya wiki, mama akaniambia mimi nitapata majibu ndani ya wiki moja tu nitapata majibu.
Mm. Mm.
Nikanywa. Nilivyokunywa mama akaniambia siku ya kwanza akaniambia mbona unaanza kubadilika? Sasa hivi unaanza kula sana, yani muda wote unapata taste ya kula tofauti na zamani.
Mm.
Rangi yako inaanza kama kurudi, yani tofauti na mwanzoni. Mwanzo ulikuwa kama umefifia hivi.
Mm.
Na sitembeagi mi, biashara zetu tunafanyia nyumbani, yani sio mtu wa kutoka toka, yani biashara ziko nyumbani. Ukitembea tu unaagiza unarudi. Sio kutembea juani ukasema ba jua limekupiga.
Mm.
Akaniambia jua halijakupiga, lakini yani rangi yako Niko nyeusi kama mtu ambaye ametembea sana juani na mtu ambaye amechoka.
Mm.
Ila hapa unapokunywa hivi unaona kama vile unabadilika, yani unaanza kurudi katika ile hali yako ya zamani. Kwa hiyo nikanoti kwamba ni ile inanikataa. Japokuwa mimi niliwaambia kwamba hizi hamna, labda zingine mnitestie, naona kama hizi hazinifai. Wakaniambia hamna, ndo hizo hizo. Na leo nimeenda, nia yangu ni pimo tena. Nimechukua zile dawa zao, ila tangia nilivyochukua sijanywa, ina maana ni ya mwezi wa pili sasa hivi, leo nimeenda kuzifuata. Wakaniambia kwamba kipimo tutakuja kupima tarehe 18, tutachukua tena majibu yako tuone unaendeleaje, yani CD4 zipoje, zimepanda, zimeshuka, maendeleo yako. Nikaambia sawa, lakini nilikuwa napata matatizo haya na haya na haya. Kuna daktari ndo huwa sana ananisikiliza na ananifuatilia. Akaniambia mbona mwanzo na sasa hivi nakuona tofauti, ila sijamwambia kama natumia dawa sehemu fulani. Akaniambia tu nikipata muda nitakuita tuje tuongee vizuri. Nikaambia tu sawa.
Haya, kila la heri na kushukuru. Miezi 3 akikuita mwambie dawa zako zilinichosha, nikatumia za TR-MSIGWA na ndo mafanikio haya niliyopata.
Sawa, mimi nashukuru.
Haya, kila la heri.